Kutokea hapa Dar Village ambapo zoezi la Face Off limefanyika na champion Fadhili Majiha tuko naye hapa, tueleze namna ambavyo amefanya maandalizi yake. Siku zimeisha, kesho ndio jambo lenyewe. Champion, kwema?
Ah, kwema.
Nzuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa.
Na star alindwe.
Ya, star lazima alindwe kwa sababu wao ni wadhamini wangu. Ya, Siga na kama unavyoona, kwa sababu haikuwa hapa tu, hata nilivyoanza kufanya mazingira ya kufanya medical walikuwepo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ya.
Majiha, taarifa rasmi kwamba tulizipata na leo tumeshuhudia umebadilishiwa mpinzani.
Yeah.
Kuna ugumu kiasi gani kubadilishiwa mpinzani na unaweza kuweka wazi sababu ambazo umepata taarifa lini na sababu ni zipi ambazo mpinzani kuto kuwepo kwenye fight?
Taarifa mimi nimepata ndani ya wiki, yani bado wiki moja naambiwa bwana Aka Isambo hawezi kucheza, kapata matatizo. Kiukweli ilinipeni sana kwa sababu tayari nilikuwa nishamwandalia mipango ya kwenda kumpiga knockout vibaya sana na kuweza kutetea WBC. Lakini hafla baada ya kuletewa mabondia wengi wengi tu ambao wa Philippines wa nani wengi wakawa wanachomoa chomoa, nikaja kupata opponent ambayo ni huyu Muhindi, na sijai kumwangalia, lakini kwa uzoefu wangu, talenti yangu, na imani kesho Watanzania watafurahi kwa sababu nitakuja kumpiga vizuri tu. Kaleta dharau sana hapa. Kama kaleta dharau, mara nyingi mi na dharau ni vitu viwili tofauti. Yaani Muhindi kesho kazi anayo.
Wewe ulijiandaa kupigana na South Africa.
Yeah.
Na bila shaka ulimtizama opponent wako na ukamtrainia vilivyo, lakini change imebadilika. Kile ulichokitrain kwa Msauzi ndio tukishuhudia utaenda kumfanyia kazi kwa Muhindi.
Yaani huyu Muhindi ndo nitakuja kumpiga vibaya sana kwa sababu kwanza kaleta dharau. Yaani kaja kuleta dharau katika nchi yangu. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Yaani kile kipigo cha South Africa nitakiongeza kidogo kwa Muhindi, yaani kitakuwa kikali zaidi. Yeah.
Unatakiwa utetee mkanda wako WBC, lakini unaenda kucheza pasipo kutetea mkanda wako, imekuathiri kwa namna gani?
Imeniathiri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenyewe rais wa WBC Auchi bado kanipa nafasi ya kutetea mwezi wa 4 nitatetea title yangu. Ya, kwa hiyo hamna shida kwa sababu mara nyingi kunakuwa na vijimambo tu vinatokea tokea baina ya watu na watu, lakini next time Mwenyezi Mungu anasimama kwa pale pale. Ya, wakati wa Mungu unakuwa ni wakati sahihi. Ili nitapita nalo, alafu nitajiandaa kucheza fight ambayo ya kutetea title yangu mwezi wa 4.
Neno lako kwa mashabiki na timu yako kwa ujumla, uwanja wa Kivita kuelekea fight ya kesho.
Uwanja wa Kivita anajua wenyewe kwa sababu huwa anakuwa nao mara nyingi, ikiwa kambi, nikiwa pale na treni pale gym. Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi ambao walimisi kupitia mitandao kuonekana Fadhili Majiha bondia ambaye anataka kucheza naye hawezi kutokea. Tayari tushapata mbadala. Mimi na imani kabisa Chamazi mtaani kwangu watu hawezi kulala kesho. Yaani eka eka mwanzo mwisho, na kesho nampigia mtu mapema tu. Yeah.
Kesho hiyo mapema.
Mapema sana ni. Mapema sana kwa sababu
watu wakae mapema kwenye TV.
Hawakae sana mapema sana kwenye TV, na kwa sababu juzi tu nimetoka zangu kusini huko kwa salimia wazee watu kibao, unajua mashabiki zangu pale kijijini kwangu nilipozaliwa Ingawali pale, watu wale wako vizuri kwa sababu washalipia tayari vingamuzi muda mrefu kwa kutaka kuona mtoto wao anavyomsupport yani. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana. Mwenyezi Mungu atupe uzima, kesho ifike, nitamuonesha Muhindi nini alichokifuata na nini atakipata.
Unafungua mwaka
Unafungua mwaka kivyengine ya, kwa sababu pale Superdome ni uwanja kama nyumbani. Mechi ya kwanza mimi kucheza kwenye Azam nilicheza na bondia kutoka Ghana ni Manyo Plange. Na hii mnamjua ni bondia mzuri sana. Na mimi ndo nimemstafisha ngumi, badala ya kumpiga tena hajarudi tena kwenye fight. Kwa hiyo huyu Muhindi naye nitakuja kumpiga vibaya sana. Na sio huyu, tunataka watu wengine wa mataifa mengine. Kwa hiyo wajipange sana.
Shukrani.
Asante.
Tuko na Baraka, ni manager wa Fadhili Majiha hapa Dar Village. Zoezi la Face Off limekamilika, sasa ni kuelekea kwenye fight. Kwema kaka?
Ya kwema, habari za siku mbili tatu.
Maandalizi yako
Yako vizuri. Yako vizuri. Unajua umejiandaa kwenye tembo afu akitokea tangedele unakula.
Umejiandaa kwenye tembo?
Akitokea tangedele unakula. Lakini tuko vizuri kwa sababu tulikuwa na kiu. Management kazi yetu ni kuhakikisha bondia anapigana. Kwa hiyo baada ya ile pambano kutokea sintofahamu, tumepambana sana za management, promotion, tumefanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kwanza, kwa sababu kupata opponent within a short time kwa short notice ni ngumu sana, so tunashukuru Mungu. Yeah.
Kwenye interview yetu ya mwisho tulifanya ukasema kwamba mabondia wanamkimbia Fadhili Majiha, na watu waliposikia hii bwana Msauzi ameacha nyoya, watu wakaona.
Ni ile ile mwendelezo wa tukio wa kukimbiwa ama hii imekuja kama dharura?
Bila kumvunjia mtu heshima, lakini inachelea kuongea bila evidence, lakini ukweli ni huo. Nadhani inawezekana mpaka unaniuliza swali hili utakuwa unajua yule amekimbia, kwa sababu zilianza tetesi za kutokuja, japo kuna watu wa humu ndani wamemsaidia kukimbia, na hiyo take is exclusive, tutakuja kuitoa pakitulia. Unajua hizi ngumi tunapoelekea patakuwa sio pazuri baadaye, kwa sababu kuna watu wanafanya juhudi, kuna watu wanafanya juhudi kukwamisha juhudi za watu. Kwa hiyo kuna watu wanawasaidia opponent kukimbia. Tunafahamu kila kitu, yaani hao wanaosaidia hivyo wao wamejificha kwa shamba la karanga tu. Sasa huu sio wakati sahihi. Wakati sahihi ni kusababisha bondia wetu aonekane, apigane, na ndio kazi yake na ndio majukumu yetu sisi as a management. Yes.
Unaambia nini kocha Fadhili Majiha mwenyewe anaenda kufungua mwaka timu nzima ya kambi ya kivita?
Tuko happy, tuna umoja, tumetulia, yani tuna mshikamano ambao ni mzuri, yani ni as a family. Kwa hiyo tunachoenda kukionyesha ndio kile ambacho mmekuwa mnazoea. Kwa hiyo wale sina haja ya kuambia chochote kwa sababu ni timu moja, ina maana tunaambiana wenyewe. Ninawaambia mashabiki waje waangalie walichokosa kukiona kwa muda mrefu. Yes, that it is.
Upatikanaji wa tiketi ambaye labda hajanunua, na unawaambia nini kwa nyumbani kulipia kingamuzi?
Tiketi zipo sokoni, lakini Azam TV bila kulipia kingamuzi unaweza kufukuzwa kwa kochi la watu nyumbani kwa mtu, lakini hata barabarani pale, popote pale ukiingia, hata pale unaingia getini utazikuta tiketi. Kwa kila kitu kipo under control. Wale waliofanya juhudi kukwamisha wamefeli, kwa sababu aliyebarikiwa kabarikiwa tu brother. Trust me.
Aliyepewa kapewa, kwenyeki.
Aliyepewa kapewa brother. Lakini hizo mambo sio sawa, sio sawa, tutaharibu ngumi. Tutaharibu ngumi. Fight kwako ni fight kwangu, tukutane eneo la tukio. Hizi ni burudani bwana, wengine tumeingia hapa kama hobby tu. Kwa hiyo tuache kukwamishana. Mwisho wa siku tutakuja kuwataja tu, wewe nichokonoe, tutakuja kuwataja na njia zilizopita, tutakuja kuwataja tu. Inauma. Unaona? Sio kwamba mtu kakimbia, mtu kasaidiwa kukimbia.
Mtu kasaidiwa.
Ushanielewa? Mtu kasaidiwa kukimbia, kuumia gani kwa aina ile? Tena wamesema amezimia. Medical report imesema hivyo. Nini? Sawa, uwezo kumlazimisha mtu kufight. Maybe kakimbia kwa sababu anaogopa ambacho kingemtokea, lakini amekimbia vile vile kasaidiwa kukimbia. Kuna watu wana maslahi na kukimbia kwake, na naweza hata nisiseme, lakini soon miezi miwili mitatu mtakuja kujua, mtaona kitakachokuja kutokea.
Sawa, shukrani bwana.
Ah, shukrani.
Kutokea hapa Dar Village ambapo kuna zoezi la face off ambalo linafanyika hapa na Mzalamu Dullah Mbabe anarejea tena ulingoni kesho tarehe 31, ni kama anatufungulia mwaka 2026, mwezi wa kwanza. Mzalamu ana jambo lake. Mzalamu, kwema?
Alhamdulillah, kama kawaida.
Kwa vizuri? Manake kukamilisha face off ndo kukamilisha pambano lenyewe.
Ah, bado Face off tumekutana na mpinzani kumjua mpinzani ukoje, lakini pambano likishafungwa ile ringi, watu wakishalipa kiingilio pale, pale ikamika pambano kamili.
Bado vipi? Watanzania wategemea nini kwa Dullah?
Ah, kwanza mchezo mzuri kwa sababu sasa hivi na mapigo mapya. Sasa hivi biashara nginja nginja sasa hivi haipo, na mapigo mapya. Tarehe 31 jioni muangalie mtu anapigwa mdogo mdogo hadi anakaa chini, yaani mapigo mapya. Yes.
Ulitambulisha ngumi yako ikoje? Itatumika siku ya kesho ama?
Ndio kesho hiyo ngumi mpya. Hiyo ngumi mpya inaitwa Mshenzume Punch. Mshenzume Punch inaenda kufanya kazi kesho Warehouse Masaki tarehe 31. Kwa hiyo Watanzania, washabiki, wadau mbalimbali, muje mumwangalie Abdalla Pazi nini anachokifanya, nini anakifanya. Alafu vile vile kesho kuna ngoma mpya napanda nayo. Nipo na msanii wangu na ngoma mpya napanda naye. Inaitwaje? Jina baya nimepewa, ninashinda kuelewa.
Baba ubaya, Baba ubaya, hata kama mia sam, nimelipuka bim bim.
Baba ubaya, Baba ubaya. Oya.
Dullah Mbabe kesho ndo anaonyesha ubaba ubaya wake, kwa sababu yeye ni mfalme wa Dar es Salaam, yeye ni mzalamu wa Dar es Salaam, na kesho anatangaza ufalme wake upya.
Lakini Dullah dogo anasema wewe ni daraja la kufika kwenye mafanikio.
Yaani yule dogo akinipiga bwana niache ngumi ndugu yangu. Yaani dogo akinipiga, yaani bwana niache ngumi.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Nakwambiaje? Yule dogo kama ananipiga, hai bwana inabidi niache ngumi tu rafiki yangu, kwa sababu da itakuwa yule anipige mimi. Ah, kuba babake. Lakini sije nikatukana. Ndio maana nimesema kuba babake. Yaani yule dogo kesho ndio itakuwa mfano kwa mbwa wote wanaomtaja jina la Dullah. Yaani kesho ndio mfano namuonesha yeye. Unajua kama kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Simon Muliro, si ndio? Akisema bwana wewe leo unakuwa mfano. Hebu niambie. Kwa dogo nataka nimtengeneze ndo awe mfano kwa mabondia wanaonitaja jina mimi.
Ukuona nataka jina lako litajwe kwa adabu
sana na kwa heshima na kwa nidhamu kubwa. Kwa sababu bondia bora nchi ya Tanzania ni mimi.
Ndio.
Bondia bora ambaye mwenye mataji makubwa ni mimi. Hao wote wanaokaa wanaongea pe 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 pe. Dawa sasa hivi dawa nimeshaipata. Naanza kesho na mwingine atakuja na mwingine atakuja. Ila mfano kesho tarehe 31 ndio itakuwa mfano wa wengine.
KO ipo kesho.
Yaani nakwambia vipi? Apigwe knockout asipigwe knockout. Ila akipigwa ataweza kutana nacho kesho. Ndio itakuwa mfano kwa mwingine.
Unawaambia nini wa Tanzania ambao hawajakata tiketi? Una nini la kuambia?
Waini mapema sana. Waini mapema sana wewe au Masaki. Muangalie ngumi burudani. Kwa sababu mimi nikiingia mpaka leo mtatu tatu. Kwa mtatu tatu naitwa. Kwa hiyo nenda nikacheza labda raundi mbili raundi tatu likaisha bwana. Kwa watu wawahi waangalie mechi zingine. Na kwangu mimi najua waangalie uuaji.
Mechi yako wewe?
Uuaji tu.
Kwa kesho tutatambulisha ngoma mpya hiyo.
Ngoma mpya, Baba Ubaya.
Baba Ubaya.
Hiyo ngoma kwanza Baba Ubaya, alafu na ngumi mpya ya kimshenzi.
Shukrani.
Asante sana.